Bismillahir Rahmanir Rahim. Leo tunaelekea maeneo ya Mashimoroni, mtaa wa Junda, The Light of Peace. Tunafika hapo kwa minajili ya kuunganisha wale almuhtadin aljudad, Waislamu wapya wanaoingia katika Uislamu. Kuna wamama kadha ambao wanaingia katika Uislamu na wanahitaji mafunzo ya dini na kupata kituo ambacho kitakuwa kinawaelimisha katika dini yao. Kwa hiyo tunaelekea huko kwa minajili ya kuweza kukaa na wao na kupanga mipangilio kamili namna gani tutaweza kusaidiana katika mafunzo haya ya dini. Na pia vile vile tuko na mzee ambaye ameingia katika Uislamu na watu wake wamemtupa. Tuelekea huko kwa minajili ya kwenda kuungana na yeye kwamba ndugu zake sasa ndio sisi, familia yake imemtenga, jamaa zake wamemtenga, na yeye ni mgonjwa na hana ndugu wengine isipokuwa sisi ndio ndugu zake, na tofaa tuwe na yeye. Tunaenda kumpelekea madawa na pia vile vile kumpelekea mavazi na baadhi ya riziki ambao atakuwa atajisaidia, atajikimu kiasi inshallah. The Light of Peace leo imefika hapa kwa ushirikiano na Imam wa Masjid Hidaya Mashimoroni kuja kuleta amana, kumletea mzee ambaye aliingia katika dini ya Kiislamu, na mzee huyu amepata matatizo makubwa sana baada ya kuingia katika dini ya Kiislamu. Familia yake, watoto wake na watu wake wamempiga vita kiasi ambacho kwamba mpaka mavazi hana, chakula, na ni mzee ambaye mgonjwa, ana ugonjwa wa alsa inamsumbua kwa muda. Baada ya kupata habari kama hizi, nimefika hapa kuja kumkutana na mzee kama huyu na kumkabidhi amana yake ambao ni mavazi, ni nguo hizi, alafu na pia kukabidhi vitabu na kukabidhi baadhi ya masurufati ambao atayatumia katika kujitibu, pesa ambazo atatumia katika kununua dawa na kujitibu. Nimepata ripoti pia katika maeneo haya Mashimoroni kuna wamama na baadhi ya watu wengi wameingia katika Uislamu, na tumefanya kikao na wao na tumezungumza na wao ili tuweze kuanzisha klasi rasmi kama vile tulivyoanzisha klasi rasmi town ya Al-Muhtadin ya Waislamu wapya wanaoingia katika Uislamu.
Alhamdulillah, mimi ni imamu wa Masjid Hidayah kutoka Mshomoroni chini ya usimamizi Sheikh Abdurrahman.
Sauti.
Katika eneo kama hili tuna watu ambao kwamba wanaingia katika dini ya Kiislamu na wako na shida mbalimbali sababu ya kutengwa na familia. Sasa mzee ambaye kwamba yuko mbele yetu hapa amesilimu kabla Ramadhan, lakini familia yake sasa imekuwa imemtenga na yeye anahitaji mavazi, anahitaji usaidizi sababu ashazeeka na anahitaji mambo mengi kwa ufupi. Mara anakuwa ni mgonjwa pia, ana ulcer zinamsumbua. Kwa hiyo tunahitaji kama hawa wapate angalau usaidizi waweze kujisaidia kwa njia yote. Nashukuru sana kwa muungano kama huu ambao ni muungano wa kheri kusaidia wale ambao kwamba wanasilimu, kwa sababu katika sehemu kama hii changamoto kubwa ni kwa wale ambao kwamba wanasilimu, kwa sababu watu wana fikra mbaya juu ya dini hii ya Kiislamu. Sana anaposilimu tu watu wanamtenga, kama anakaa mahali mtaani hivi anaonekana yeye ni kama kizushi fulani, watu wanamdharau na kumkashifu. Lakini alhamdulillah kwa muungano kama huu tumepata bahati kubwa na baraka kubwa kwa kupata msaada mbalimbali, kama huyu amesaidika na kuna mwingine tena mwingine amesaidika. Yote ni kwa sababu ya The Light of Peace, na Mwenyezi Mungu ajaze khair na baraka na iweze kuendelea kwa kama hivi.
The Light of Peace.